Hivi Simba nyie hamuoni kama mnabahatisha kwenye hayo mambo ambayo mnayafanya hivi sasa? Yaani sawa, ni sawa tu, lakini watu walishafahamu ya kwamba nyie mara nyingi mnakuwa na kocha mkuu. Sio mara nyingi, ni mara zote tu mmekuwa na kocha mkuu, lakini sasa mnasema mnataka kuwa na meneja mkuu na sio kocha mkuu tu. Na alafu unajua kinachowatia shaka watu wengi sana ni kutokana na meneja mkuu mwenyewe. Manake watu wanajua kwamba masuala ya veti ndio hivyo tena. Sasa hapo da, sijui inakuwaje kusema ukweli. Lakini mimi natamani kuongea sana, lakini nikasema ngoja tu nitulie, kwa sababu muda ndio mara zote ambao unakuwa unaongea na unasema ukweli zaidi. Hicho ambacho mlikifanya ama mnakifanya, sijui mmekifikiria mara ngapi. Msije mkaleta mambo ya ujanja ujanja, alafu mkajikuta baadaye yanarudi kuja kuwa yale yale tu ya miaka miwili iliyopita huko nyuma, ama mwaka mmoja uliopita kabla ya ujio wa Fadlu Davids. Kila siku ilikuwa ni kazi ya kutimuatimua tu makocha, mara leo mlimtimua huyu na kesho mnamtambulisha yule. Sasa ni vyema sana mlipaswa mkae chini sana, alafu mlitafakari hili kwa umakini. Lakini nadhani itakuwa hili mmelifikiria vizuri sana na mmeona ya kwamba linaweza kuwa lenye manufaa kwenu. Lakini kiuhalisia kwenye hili Simba MMEBAHATISHA, hakuna kupepesa kabisa. MMEBAHATISHA, na kama itatiki basi nyie mtakuwa bora sana, lakini mwisho wa siku swala likija kufeli, kila mtu atakuwa anawatolea macho nyie, na kila mmoja atakuwa anawatazama nyinyi tu, atakuwa anawauliza kulikoni, mlisema ya kwamba mnataka kuwa na meneja mkuu, eh? Sasa kiko wapi? Yaani kifupi ni kwamba kwa sasa dua na sala ziwe nyingi sana, kuomba ya kwamba meneja wenu mkuu basi aje kuwa na manufaa kikosini kwenu. Lakini ikiwa hivi hivi tu nimekaa pale.